Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula anna hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Namshukuru Mola ambaye aliyetujalia kuongoka ilhali hatukutaka uongofu isipokuwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha sala na salamu zimwendee kipenzi cha umma ambapo alipolala. Naam, ndugu zangu Waislamu, mama zangu, dada zangu, watoto wadogo zangu, wakaka zangu, ama mada yangu ya leo nitaka tukumbusha makadara ya Allah. Allah anasema mal iman, imani ni nini? Hiya al-i'tiqadu bilqalbi walqawlu lisani walamalu biljawarih. Imani ni mtu kuitakidi moyoni, kumwamini Allah kikweli kweli, na wala imani yako isiwe inapindapinda. Walqaulu lisani, na matendo yako yawe mema, yawe sawasawa na yale ambayo yako moyoni mwako. Wala amalu biljawarih, na matendo yako yawe mazuri. Allah anasema arkanul imanu sita, nguzo za imani ni sita. Antuminu billah, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na kuamini malaika zake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wal qadar khairi wa sharrihi min Allah, na kuamini makadara khairi na shari natoka kwa Allah. Na hii ndio mada yangu ya leo ambayo nitaizungumzia leo, kuamini makadara. Allah anasema hakika makadara yote yanatoka kwangu, kheri na shari vyote vinatoka kwa Allah. Lakini Allah ametukataza shari kuegamizia sana kwake. Allah anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika kila kitu ambacho kinachompata mwanadamu kinatokea kwa makadara. Yawezekana kitu kikakutokea ndugu yangu Muislamu, ukachukia, ukachukizwa na hicho kitu, ukasema hapana, mimi mbona nimekuwa nimepanga hivi, kitu kimenitokea hivi, ukachukizwa kweli. Lakini elewa ya kwamba Allah ndiye ambaye aliyekuwa alikupangia makadara kitakutokea hivi. Kinaweza ikakutokea kitu ukachukia, lakini kumbe mbele Allah alikupangia shari, alikupangia kheri. Allah hawezi kumpangia mja wake shari isipokuwa mbele yake kuna kheri. Allah amesema kila kitu ambacho kinachomtokea mwanadamu tumtegemee yeye. Inawezekana mtu umepata mchumba, unataka kuolewa, lakini kipindi unataka kuolewa ule mchumba akasema mimi sikutaki tena, akaenda, ukalaumu, ukasema Allah, kwa sababu gani umefanya hivi Mola wangu? Mimi nishapata mchumba, nishapata kila kitu, kwa sababu gani Allah umefanya hivi? Wala usizani kama Allah alikupangia shari, huenda mbele ya hayo Allah alikupangia kheri. Tushike kisa kimoja cha huyo mama ambaye alikuwa na mume wake. Huyo mama zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na mume wake, akaishi akaishi akaishi. Ikabidi siku moja katika masiku wanaishi na mume wake, mtoto wao akapatwa na maradhi, akaumwa akaumwa akaumwa. Mtoto alivyozidi kuumwa, mume wake akabidi amwambie, mke wangu, acha basi mimi niende basi nitoke kidogo nikamtafutie basi mtoto dawa tuone kama atapona. Kabidi mme akaenda, ule mama kakaa na mtoto wake mpaka jinsi mtoto akafariki. Tuwaone wa mama ambao waliomjua Allah, wallahi. Mtoto alipofariki wakaikaa, mume wake akakuja usiku, akamuuliza mke wangu, vipi hali ya mtoto? Pale pale mke wake akamjibu, mtoto yuko salama kuliko ulivyomwacha. Ah, mume wake akasema ah, kumbe ni sawa. Lakini ule mwanamke alikuwa alijipamba, alijiremba kweli kweli, kujiremba mpaka pale mume wake akamtizama asema naam wallah. Ikafika usiku wakafanya kitendo cha ndoa ikamaliza. Ilipofika asubuhi wakafika.
Akamwambia kwa hivi, mume wangu nikuulize swali. Mume akamwambia hamna shida, niulize. Kama hivi, je, mtu akikupa zawadi, akikupa kitu, akikwambia umrudishie, unaweza ukamrudishia? Akasema ndiyo, kwa nini simrudishie na amenipatia kitu chake? Ule mama basi akamwambia kwa hivi, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtoto amefariki. Ah, pale pale ule sahaba akakasirika, akasema nini? Yani wewe mwanamke, sijapata kuona mwanamke shetani kama wewe. Hivi kweli mimi mpaka leo nalamka na janaba, nimelala na maiti ya mtoto wangu humu ndani. Akasema wallahi nitaenda kushtaki mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule mwanaume akaenda na jazba mpaka mbele ya Mtume, akamwambia Mtume, hakika leo mimi nimekasirika, nataka nikwambie hichi kitu. Mimi mke wangu leo sijui tu ambavyo alivyonifanyia. Nilienda jana namwacha mtoto wangu ni mgonjwa, mpaka hii leo hapo naona niko na janaba, nimelamka, kumbe nimelala na maiti ya mtoto wangu ndani. Mpaka pale pale Mtume Muhammad akafika na tabasamu, akafika naombea wale watu dua, akasema wallahi ulipata mwanamke mcha Mungu. Katika hizi zama zetu mwanamke gani anaweza kufanya hivyo? Unalala na maiti ya mtoto wako ndani, mume wako anakuja na haumwambii kitu. Hawa ndio watu ambao waliomjua Allah na wakategemea makadara, kheri na shari vyote vinatoka kwa Allah. Walijua Allah ndio ambaye aliyenipa huyu mtoto, na Allah ipo siku ambayo atakuja kumchukua huyu mtoto. Vyote ametegemea kwa Allah. Hatuchukue kisa kingine cha mfalme mmoja. Alikuwa huyo mfalme anaishi, alikuwa na mshauri wake, akaishi na mshauri wake. Ikabidi moja siku ya masiku, kwa juu ule mshauri wake alikuwa anamwamini sana Allah kweli, alikuwa ni mja mwema. Mfalme yuko nakata matunda, kwa bahati mbaya akajikata kidole. Pale pale ule mshauri wake akamwambia kwa hivi, mfalme, wallahi ni kheri, wallahi ni kheri, wallahi ni kheri. Pale pale ule mfalme akakasirika, akasema yani mimi leo mshauri wangu nafikiwa kujikata na kidole, unaniambia ni kheri wakati unaona kabisa nimeumia. Mfalme akaita askari zake, ule mshauri wake wakamtia jela. Akakaa jela, akakaa jela. Siku moja mama siku, mfalme iko natembea na walinzi wake, wameenda tu kutembea fasi. Wakafika katika hilo shamba wakapotea njia. Wakafika katika mji au watu wanakuwa wanaabudu masanamu, ikifika mwisho wa mwaka wanatoa tu kafara. Walipomwona hawajui kama ni mfalme, wenyewe wako mji mwingine huko mji mwingine anatawala, wakasema ho, tumepata mtu wa kuua, watu wa mji wetu wanabaki salama. Wakamshika yule mfalme na baadhi ya vijakazi wengine wakakimbia, wakamtia hapo. Ili wanataka kumchinja wale watu ambao wanasimamia yule watu wasema, subirini kwanza, mnajua sheria zetu ni kumchinja mtu ambaye ana haya, inabidi mumtizame mtu kabisa kama yuko na haya ndio tumchinje. Haya ni nini? Yaani mtu ambaye hana mapungufu ya kuonekana. Wakamtizama, wakamtizama, kufika katika vidole vyake wakaona vidole vyake vyote havienei. Wakasema ah, hapana, tuwezi tukawapa Mungu wetu watu wenye nani hii viongo vyote havienei. Pale pale ule mfalme akafika, anamsamehe, wakamwacha huru. Ule mfalme alivyotoka pale akaenda mpaka katika kasri lake, aliishia mpaka kwenye jela la ule mshauri wake alipomfungia, akamtoa akamwambia, wallahi yote ambayo leo naambia uliniambia kweli, uliniambia kwamba nilipojikata kidole ni kheri na ni kweli. Akamhadisia yote, akamwambia unaona sasa, hapo ndio kumjua Allah. Kuanzia hapo ule mfalme alikuwa anamtegemea Allah katika kila kitu. Ilikuwa ikimtokea jambo baya, jambo la kheri lote, anamshukuru Allah, anasema Allah hawezi kumpangia mtu shari isipokuwa mbele yake kuna kheri. Na kisa cha mama mmoja ambaye alikuwa anataka kusafiri. Alipokuwa anataka kusafiri, ashapanga kila kitu, kila kitu, anataka kwenda kweli kusafiri. Alipofika airport, ile anataka hivi kuenda kupakiza mizigo yake, akakutana avion ndio inapanda sasa inaenda. Ule mama kalaumu, kalaumu. Unajua mtu ushapanga safari yako, unataka kwenda fasi, afu unasikia safari inakwama. Ule mama kalaumu, kalaumu, akarudi nyumbani. Pindi ambapo alikuwa kwa iko natizama TV, akaona ile avion ambayo alikuwa anataka kwenda kuipandia iko, akakutana imeripuka na moto, watu wote walikuwa mle akakufa. Pale pale akasema alhamdulillah, lilinitokea hili jambo nikalaumu, nikasema hapana, kumbe Allah mbele yake alikuwa ameniandalia kheri. Kila kitu mbele ya Allah kina akupangii shari isipokuwa mbele yake kuna kheri.
Ndugu zangu Waislamu, mtegemee Allah kila kitu, hata jambo lolote libali kuafika, msiendi kwa waganga kwa nani, ikaa tu chini umwombe Allah, umwambie ya Allah, kwa nini unafanya hivi? Umwombe kila kitu Allah, na imani Allah atakupangia mbele shirika, kama jinsi alivyosema al-iman huwa al-i'tiqadu bilqalbi, ni mtu kuitakidi moyoni na imani yako ishimame kisawasawa. Jamani, ndugu zangu Waislamu, ukumbusho wangu wa leo ulikuwa tu ni kuwakumbusha watu mtegemee maqadara, kheri na shari vinatoka kwa Allah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ya Uhakika.